Na hii ni kuonyesha dhamira ya dhati ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba linapokuja suala la afya ya mama na mtoto na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, atafanya kila linalowezekana kuboresha huduma kwa wajawazito. Lakini jambo jingine,
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, hawa wataalam, hii ni program maalum aliyoanzisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza Rais kwa namna anavyojali afya za Watanzania, na tunawapongeza madaktari zetu wote kwa namna mnavyofanya kazi vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Lakini pia tumeendelea kununua dawa kwa ajili ya watoto wachanga, ikiwemo kwa sababu watoto hawa wanakufa kwa magonjwa ya homa ya mapafu, nimonia pamoja na kuharisha. Nataka kusisitiza jambo moja. Kidonge myeyuko cha amoxicillin, zinc na ORS kwa ajili ya kutibu kuhara kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Dawa hizi zinanunuliwa na serikali na zinapaswa kutolewa bure kwa watoto wote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulisisitiza hili. Waganga wakuu na waganga wakuu wa mikoa kusimamia suala hili. Amoxicillin, ORS na zinki zinapaswa kutolewa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5.